Unafanya hivyo juu unataka daktari akupee pesa ama akupelekee watoto ng'ambo. Ukifanya uchawi yako iwezi shika
Daktari, wewe nikuulize, wewe ulisema una uwezo wa kuchukua mtu Marekani. Yaani unasikia vile anaongea, so unachukua mtu ng'ambo just because of daktari ama unachukua sababu ya humanity yako?
Daktari anataka apelekee watoto ng'ambo.
Let her talk the way she's talking. I know through humanity nitasaidia wengi. Hata nilikuwa nimeamua nasaidia huyo Angeline wake, lakini sasa jinsi anavyoongea naona kama tena ai, moyo wangu ai.
Utamsaidia alafu ukitutupa.
Unafanya nini hapa? Mama anafanya nini hapa? Tokeni nje haraka.
Mimi naona ukimwamua mang'ati
Why are you taking videos in my mom's house? Tokeni hapa. Toka, Dr. George, tokeni hapa.
Shida yako ni gani?
Mnafanya nini kwa hii nyumba? Mnafanya nini hapa?
nakaa kama nafanya utakaso iendelee.
Ni uchawi mmekuja kufanya. Toka wewe, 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 toka. Toa uganga hapa. Toa uganga hapa kwetu.
Nipe hiyo.
Watoke, tokeni na nisiwaambie tena. Mtoke kwa hii nyumba.
Let me tell you why you are my treasure. Ooh, that I prayed for. Unakaa exactly like what I saw in my dream.
Jane, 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 Jane.
Today,
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
What's not happening?
what,
She's not the type of woman to be married.
babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume
Babe, what's all about
Ni nini? What's
wangapi?
this?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
not happening?
Oh dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not
Hello wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi inafanya amazing, ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu baada bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, tunazidi kufuatilia na lazima kila kitu kirudi. Angalia nyumba ndugu yangu. The house is crazy man. So mtu alafu anasema eti nyumba kama hii haitarudishwa kwa mwenyewe. Just imagine you worked for 15 years in the US na mtu anataka kukunyang'anya mali zako. Ni kitu ambacho hatuwezi allow. Kwanza mimi I don't advocate any person to take somebody's property. Mimi niko hapa kukusaidia hata ukiwa popote pale. Ukaje?
Salama.
Usalama. Leo unaona vile umenyekea vizuri? Napenda kabisa. Daktari.
Na kwanza hata before hata niongee sana, wajua nimefurahi kwa nini? Vile ambavyo umemsalimia hakuna kitu kinaweza kufanyikia. Kuna kitu ambacho amekifanya, lakini ile kinga ambayo niliweka juu yako hakuna. Unajua umemsalimia ukiwa na nia mbaya, unadhani sijui, unaona vile unacheka. Mimi najua.
Nacheka na shangaa unaniwekelea nini? Hakuna kitu mimi nilikuwa nimsalimia na.
Hata unaweza msalimia mara mbili ukitaka.
Naweza nisalimia tu.
Amina, nimemsalimia. Unaona kuna kitu imemtendekea? Hakuna.
Sababu ya ile kinga ambayo nilimwekea. Unajua wewe mwenyewe unajua. Mimi sitaki kuongea sana.
Wow, Dr. George.
Yes.
How are you, sir?
I'm very well, Lamon. Yes.
So sisi unajua tulisubiri, alisema tusubiri Angeline akuje because yeye mwenyewe amesema tusubiri Angeline akuje ndio afanye nini, aweze kupeana documents. Unaona sisi tumesubiri tu.
Yeah, wacha tuwapatie muda wajieleze because naona mama anakaa roho ngumu ngumu, lakini daktari atadili na yeye.
Wakati ulikuwa unatutumia tukitengenezea, ulikuwa unajua kama tulikuwa ulikuwa unakuja kutunyang'anya.
Mama kuja ukaa hapa. Kuja ukaa hapa mama. Wacha kuongelea mbali.
Si ulinipea kama mama?
Wacha kuongelea mbali.
Hakuna kitu narudisha kwa huyu.
Amka kaa.
Alitupea kiroho safi.
Tena.
Haya. Sawa tu. Aurudishi au sawa.
Na kama ungenirudishia hiyo pesa ungenikuwa natumia na kula, singefanya kitu kama hiki, ungekuja urudishiwe nini?
Haya ni sawa.
Hewa.
Mama.
Wacha kuongea mingi, kaa hapa.
Na mama bwana.
Sitaki kukaa karibu na yeye sana.
Bwana kiburi hivyo mama.
Sitaki kukaa. Hakuna kitu nampea huyu.
Angeline, tunasubiri Angeline.
Anakuja kumezea mate nyumba nimetengeneza. Na hiyo pesa ningekula.
Eh?
Ningekula hiyo pesa.
So kiburi iko juu.
Hakuna kitu na kwani akikutumia kitu mtu ujisaidie na baadaye anarudi kuja kukunyang'anya kwa nini?
George, unasikia vitu mama anasema?
Mama, katika hiyo umri yako,
Wewe ulikuwa unajua kama uko na nyumba kama hiyo unakuja kusema iwe yako.
katika hiyo umri yako haifai kuwa kigeugeu, haifai kuwa kigeugeu mama.
Nilijenga kama kwangu, sikujenga kama kwako.
Aha. Pesa ilitoka kwangu ama ilitoka wapi?
Pesa ulitupea tujisaidie nayo. Hii ni akili yetu.
Mimi kwani Red Cross?
Daktari, huyu ana
Mimi napeana tu pesa.
Ulitupea pesa tujisaidie na sisi tukaona wacha tuweke kitu ya kudumu tujisaidie. Alafu unakuja tunyang'anye tukupatie, umeona ni nzuri.
Mama,
Unajua Lamek,
Hakuna kitu na kurudishia hapa. Na kama tungekula hiyo pesa.
Lamonike, wajua mimi nafurahi tu.
Yes.
Mimi nacheka tu. Wacha tu aongee sababu mimi sitaki kuongea sana. Wacha huyo Angeline afike hapa. Mimi sitaki kuongea sana. Si ako na kiburi. Wacha mningoje hapo, narudi tu dakika moja.
Umeona kile kitu kimekuwa sawa ndio unatoka meno.
Hii ndio imekuleta hapa.
Hebu rudia hiyo statement ulikuwa umesema. Nataka kusikia kitu umesema hapo.
Wacha aongee.
Sema hiyo kitu ulikuwa umesema.
Siwezi mpea hii nyumba.
Mama.
Sisi tutoke mbali na maendeleo alafu akuja anyakue mwisho.
Maendeleo gani? Maendeleo ingefanyika bila pesa yangu.
Hata si pesa yako peke yako imejenga hii nyumba.
Wacha kuongea vibaya.
Hii si pesa yako peke yake imejenga hapa.
Wacha kuongea vibaya.
Pesa ingine, kuna pesa imetoka mahali imeongezewa hapa.
Imetoka wapi?
Kwani unatuona sisi ni kama hizi hatuwezi tafuta pesa kwingine?
Umeibia wanaume wengine tena huko? Wewe
Tulikuwa tunakaa tukihisi tukitegemea hiyo yako peke yako.
wacha kuongea vibaya.
Tuko na masimo zingine za kupata pesa.
Hiyo mashimo zitazibwa kuanzia dakika hii.
Tukaongezea hapo. Hii si pesa yako peke yako iko hapa.
Daktari atafanya kazi yake.
Wewe amini huyo daktari.
Haya, mimi siamini daktari.
So
Daktari Mungu anamtumikia. Daktari Mungu anamtumikia. Wewe ongea tu kama binadamu.
ana bonga bonga juu yetu.
Anaongea tu, hajui ile inamngojea.
Ati anasema pesa yake, pesa yake. Kwani hii nyumba unaona hiyo ni pesa yako peke yako imetumika hapa?
Wacha kuongea mbaya. Unang'ara kwa sababu ya pesa yangu, mama kubali. Unang'ara kwa sababu ya pesa yangu. Hii nyumba imenunuliwa na pesa yangu.
Unajua uliacha kutuma pesa lini?
Niliacha kutuma pesa lini? Na nimetuma pesa mpaka the other day.
Miaka 3 imeisha, sisi tumesettle, tuko sawa.
Miaka 3.
Alafu unakuja kusema ni pesa
Lamonike,
Yes, yes daktari.
yako.
niweze kukuambia kwamba huyu kitu ambacho anakifanya, mimi najua ile kitu ambayo anafanya. Na wiki karibu 3 zimeisha, kuna mtu ambaye alikuwa amefanya nini? Ameibiwa gari. Baada ya yule mtu kuibiwa gari akanitafuta, nikaweza kufanya nini? Nikamsaidia kupata ile gari. Na bado mwenye kuiba akaenda akatumia nguvu za giza kuweza kurudisha hilo gari. Na kwa sasa anaendesha gari lenye aliko. Yaani akiamka tu asubuhi anajiwasha tu hivyo tu. Akikaa mahali amekaa anaona ako kwa gari lakini hayuko kwa gari. Kwa hivyo huyo kitu ambacho anakifanya atakuwa anakaa kwa nyumba ambayo haipo. Sasa wewe endelea tu kufanya vitu ambavyo ninafanya.
Wewe daktari, wacha kuchezea akili yangu. Mimi si rika yako ukiniona hivi. Ndio wewe ni daktari, lakini mimi si rika yako. Huyo hawezi kaa huko akule starehe, tutunze pesa, tuchanganye zetu, akuja aone nyumba iko safi, aanze kusema ati nitoe.
Wajua kazi ya
Niende wapi? Wewe uniheshimu.
Mungu haina sijui umri sijui nini.
Ndio wewe ni daktari.
Hapa heshima wewe.
Hapo hakuna kazi ya Mungu. Wacha uongo.
So ni kazi yani?
Hiyo ni kazi yake tu na akili zake. Hapa ni kwangu. Sing'oki ng'o.
Wow.
Hata umeogopa kusema Mungu. Uongoki kabisa.
Sing'oki ng'o. Sing'oki.
Na mbona unasikia vile anaongea na kiburi?
Kabisa kabisa.
Eh.
Pesa zangu ndio amegeuza, wanasema ni zao, tuampata mashimo zingine za kupata pesa.
Mimi wajua
Nyinyi mtapata.
Leta, leta, leta mali uliandika ati ulimetutupea pesa zinatoshana hivi.
Mam, nina transactions zote vile nilikuwa nawatumia pesa.
Leta evidence. Hapa hakuna haja yako, hakuna. Leta hapa tuone. Nyeza na huyo daktari wako, leta. Leta transactions tuone.
kuna mtu hata mpaka saa hizi vile tunaongea hivi, kofia ilikoma kwa kichwa, manake ya wizi tu.
Itaisha, hii kiburi itaisha.
Alienda pia yeye akafanya vile tu huyu anafanya, mimi nikaweza kumwadhibu, hiyo kofia ikarudi kwa kichwa.
Wewe najua unafanya hivyo juu unataka daktari akupee pesa ama akupelekee watoto ng'ambo.
Sasa
Ukifanya uchawi yako iwezi shika ng'o.
Daktari, nikuulize wewe ulisema una uwezo wa kuchukua mtu Marekani. Yaani unasikia vile anaongea, so unachukua mtu ng'ambo just because of daktari ama unachukua sababu ya humanity yako?
Daktari anataka apelekee watoto ng'ambo.
Let her talk the way she's talking. I know through humanity nitasaidia wengi. Hata nilikuwa nimeamua nasaidia huyo Angeline wake. Lakini sasa jinsi anavyoongea naona kama tena ai moyo wangu.
Unamsaidia alafu ukitutupa nje umsaidie utuacha wapi?
Ai.
Ndio umemsaidia, unatuacha wapi?
Mlikuwa mnaishi wapi kabla Dr. George mam? Kama ni slums mtarudi kwa slums.
Tuliuza tukachanganya pesa tukatengeneza hapa.
Slums, pesa yangu nilitengeneza hapa.
Mimi nikuambia leta rekodi ya pesa yako nikuonyeshe
Wacha kuongea mbaya.
Ma'am, unajua unaongea sivyo hujui daktari ni nani, si ni ukweli?
cha mambo yako.
hebu kuja onyesha hapa.
Ah, huyo daktari aende na huko. Daktari anataka apelekee watoto wake ng'ambo ama hata yeye anataka kwenda ng'ambo.
Haya sawa tu.
Asiingize uongo kwa kazi yake.
Hebu kuja hapa. Sijui kama inaonekana vizuri.
Wewe daktari, hata usifanye hizo vitu hapa kwa nyumba yangu. Wende ufanyie na huko nje. Hii nyumba si nyumba ya kufanyiwa vituko.
Sasa vitu gani ambazo unazungumzia?
Vituko ati ni daktari nini nini nini. Hii ni nyumba imetakaswa na damu ya Yesu.
Oh, so huyu si damu ya Yesu imetakaswa.
Hapana, huyu daktari ni daktari mwongo. Anafanya hiyo kifumba macho, anataka kwenda ng'ambo. Najua tu nia yake ni gani.
Dr. George.
Enda ng'ambo.
Huyu mama ana kiburi Lemon.
Eh.
Huyu mama ana kiburi cha ajabu.
Eh.
Lakini I hope daktari is going to deal with her.
Eh. Eh.
Nishaanza kudeal naye tayari. Hebu simama juu. Kwa maji. Enda nyunyizia huko kwa kona. Nyunyizia huko kwa kona.
Nilisema Hii ni uchawi tu wako nao, sio daktari wa Mungu. Ona?
Haya.
Unaona wako na maurogi zao.
Kuja nayo hapa.
Ona?
Nyunyizia hapo kwa kona.
Kai.
Umeanza kuogopa uchawi yako?
Usiweke nyumba yangu mapepo, naambia tafadhali.
Sawa. Okay.
Nyumba sio yako mama.
Wewe rudi ng'ambo mahali ulikuwa starehe zako, wacha kufinya finya hapa.
Acha kiburi yako hiyo. Acha kuongea mbaya.
Hakuna nyumba yako hapa unachukua. Hakuna.
Acha kuongea mbaya.
Wewe mwaga mwaga maji urudi uende.
Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Mama wanafanya nini hapa? Tokeni nje haraka.
Mimi naona wakimwaga mwaga maji sijui nini wanafanya.
Why are you taking videos in my mom's house? Tokeni hapa. Toka Dr. George, tokeni hapa.
Shida yako ni gani?
Mnafanya nini kwa hii nyumba?
Na kama wanafanya utakaso ieleweke.
Mnafanya nini hapa? Ni uchawi mmekuja kufanya. Toka wewe, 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 toka. Toa uganga hapa. Toa uganga hapa kwetu.
Nipe hiyo maji.
Watoke, tokeni na nisiwaambie tena. Mtoke kwa hii nyumba. Tokeni kwa hii nyumba. Toka.
Mwache tu apige kelele.
Dr. George, nimesema mtoke kwa hii nyumba.
Angalia daktari vile wanazunguka na maji, sijui ni maji gani wanamwaga.
Kwani mama, watu wanafanya nini hapa kwa nyumba yetu?
Wajua mimi nacheka tu.
Sijui wametoa maji ya mapepo.
Nimesema mtoke.
Nacheka wacha tu aongee, wacha tu apige kelele.
Ama mnataka niwaonyeshe drama mjawahi ona. Tokeni kwa hii nyumba.
Mwache aongee, mwache tu apige kelele mtoke.
Toka, tokeni. We ni nani? Tokeni hapa.
Hebu relax.
Tokeni kwa hii nyumba. Unafanya nini hapa wewe daktari kwetu? Kwani mnadhania hii nyumba pia mtaichukua venye mnataka mchukue kila kitu kwetu? Ai, mam.
Mwangalie, mwangalie vitu anafanya. Ona vile anamwaga mwaga maji ya upuzi hapa.
Tokeni kwa hii nyumba. Si hatuwataki hapa. Mtoke kwa hii nyumba. Dr. George, nimesema mtoke kwa hii nyumba.
Nataka uniangalie.
Eh? Kwani unataka kutunyang'anya mali yote yenye umechukua? Hujatosheka na kila kitu yenye umechukua kutoka kwetu? Eh? Hakuna geto tunarudi.
Utasaidia huyu.
Mtoke mtuachie nyumba muende.
Wajua
Anaona kama hatuna njia ya kupata pesa, hii nyumba ni pesa yake peke yake.
Tokeni kwa hii nyumba. Ni nini? Hebu tokeni kwa hii nyumba.
Lamon, acha daktari adili nao.
Yes.
Hapana, mtoke kwa hii nyumba daktari nini?
Shida yako ni gani wewe?
Daktari nini?
Angeline. Angeline.
Nini?
Shida yako ni gani?
Watoke kwa hii nyumba.
huyu ajui kitu anafanya.
Hawezi tumalizia nyumba zote.
Na ndio maana nimesema wacha tu aongee mtoke. So unaona yule amenyamaza, anajua ile kitu ambayo inaendelea hapa.
Nini inaendelea?
So maana
Hakuna kitu inaendelea.
Mamu, watoke hapa.
Daktari anataka kupelekwa ng'ambo na huyu. Kama toka muende ng'ambo.
Tokeni kwa hii nyumba.
Wacha kutuchanganya.
Umehongwa sasa Dr. George. Tokeni kwa hii nyumba. Toka kwa hii nyumba. Tokeni kwa hii nyumba. Mimi sitaki kuwaona hapa. Kwani nataka kutumalizia mali yote umechukua.
Angeline, for the last time, don't touch me.
This is our house. This is our house.
Don't touch me.
Mnataka nini na nyumba yetu? Hamjachoka na kila kitu mmetunyang'anya.
Usiniguze tena, usijaribu tena kuniguza tafadhali.
This is our best house na hapa mtutoki.
Usijaribu kuniguza.
Hapa hatutoki.
Nilikwambia ulete mahali uliandika ukituma pesa ati
You should not be shouting at me.
Bring the documents
tukuchengee nyumba.
This is my
of this house if it is
nataka
money.
Leta.
yours.
wacha kuongea sana. Shika hii kijiti.
Usisike, acha kushika vitu za upuzi hapa.
Sishiki.
Asifanye nini? Asifanye.
Asishike.
Mam, kwani wanakuja kunifanyia uchawi?
Sijaribu.
Shika hii kijiti.
Ati wanataka nyumba tutoke. Wapi?
Shika hii kijiti na kuamuru katika jina la Yesu.
Hatutoki kwa hii nyumba.
Shika hii kijiti.
Hatutoki kwa hii nyumba. Nishike ndio nini ifanyike?
Hautoki kabisa.
Usijaribu
Hautoki kabisa.
Nishike ndio nini ifanyike?
kushika hiyo kitu.
Kijiti tu, kijiti.
Usijaribu.
Siwezi ogopa kushika kijiti. Ni kijiti na kusumbua. Ai.
Tupanisha na huko.
Kijiti tu.
Achana na hizo. Huyu daktari anataka apelekwe ng'ambo tu inamsumbua.
Haya, simama hapa. Enda mpaka pale upande juu au urudi chini. Kimbia.
Wewe usiende, unapelekwa kama nini? Hebu muangalie.
Haya, rudi.
Unafanyishwa nini wewe?
Enda umsalimie.
Nikwambia wacha kushika vitu. Mimi usinisalimie, kwendeni na huko.
Salimie mama.
Msalimie kwa nguvu.
Usinisalimie.
Salimie mama.
Msalimie kwa nguvu.
Achana na mimi.
Nikusalimie. Nikusalimie.
Bas.
Bas, imeisha.
Ah, kwenda.
Mm?
Tena na niletea hapo mchezo.
Hawa ni hawa.
Mm. Mm-hmm.
Waliniambia watanipea 1 million niwekee daktari dawa akufe. Hawa, huyu na Jane.
Achana na sako hizo zimeshikwa na masinga umbwe.
Mam na Jane. Mam na Jane. Wewe, mmenifanyia nini?
Endeni kama
Mnataka nini? Wewe, mtatoka kwa hii nyumba. Hii ni nyumba ya Dr.
Ulikuwa umepewa 1 million uweze kufanyia nini Bwana George?
George.
Sema Bwana George akisikia mimi.
Nimwekee dawa akikunywa chai juu ananiamini.
tukampea 1 milioni ya wapi? Itoke wapi?
Mliniambia mtanipea 1 million.
Daktari aliacha kutuma pesa
Songa karibu.
Mliniambia
Songa hapa,
miaka 3.
mtanipea 1 million.
songa ongelelea hapa. Songa
Songa hapa.
1 milioni tutoe wapi?
ongelelea hapa. Songa ongelelea.
Songa hapa.
Hebu achana na huyu mkora. Ameguswa tu na hizi vijiti za daktari ni kama zimemlipua.
Hawa waliniwekea madawa, sikuwa najielewa.
Lakini huyu mama ana kiburi sana.
Dr. George. No.
Daktari.
Wajua ile
Hakuna kiburi wewe. Rudi
Hii nyumba ni ya Dr.
kitu,
ng'ambo.
George.
nyamaza, nyamaza.
Rudi penye ulikuwa.
Nyamaza.
Yako hapa.
Wacha kelele.
Nani alikuwa anakutunzia mali ukiketi huko ng'ambo hivi tati tukutunzie mali?
Nyamaza wewe mama.
Kwendeni na huko mali ulikuwa unakaa.
Sasa
Enda kwa hakuna. Wacha kunigusa, iwezi nishika hapa ni kwako.
sababu unapiga kelele hapa. Mimi nataka niwaambie kile kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa.
Akwende na huko.
Ile kitu ambayo imefanyika hapa ni kwamba huyu alikuwa apewe 1 million kwa sababu yuko karibu na George na anaona kwamba bwana George anampenda. Wanaona kwamba bwana George anampenda, ndio maana walitaka kumtumia yeye akuharibu.
Nilishangaa kwa nini amegeuka. Nilishangaa huyu mama ni
Nani amegeuka?
Hawa
mchawi.
Nani amegeuka?
wamenikoroga. Hawa wamenikoroga.
Huyu mama ni mchawi.
Kwenda mahali ulikuwa unakula
Wewe unasema niende wapi?
Huyu na Jane, kwanza Jane ndio worse.
vinono huko ng'ambo. Kuna.
Ako na waganga huko nje.
Hakuna.
Mimi sikuwa najielewa.
Hii uchawi yenu
Kwanza
Wewe daktari
inaisha
Hii nyumba ni ya Dr.
umenigusa
hivi leo.
George.
na nini?
Uchawi inaisha leo.
Daktari umenigusa na nini?
Nataka nimwadhibu.
Hakuna, kuna vile ameniadhibu.
Chukua hii maji bwana George, mwagie na hii maji.
Unajua amenigusa na nini? Si vizuri.
Hiyo adhabu ingie vizuri.
Hapana, kuna vile amenifanyia.
Mwagie. Haya, adhabu ingie vizuri sasa.
Hawa ni wachawi.
Wewe daktari.
Wapewe
Wewe daktari.
Niko wapi?
adabu, wapewe adabu.
Wewe.
Hii nyumba ni ya Dr. George. Hii nyumba ni ya Dr. George.
Lazima utanifanya niangalie vizuri vile nilikuwa naangalia.
Yaani bado
Usiponifanya niangalie, hamutatoka hapa.
Daktari huyu hata usimfungue.
Paka mnifungue macho.
Daktari, fanya hivi. Unataka uadhibu. Unajua nafikiri hiyo dawa yake bado Jane hajafika hapa inafanya kazi. Daktari Jane anafaa kuja hapa ndio mambo ikuwe mbaya zaidi. Si ndio?
Yaani mambo inataka kuchemka. Na mimi unajua unaona sasa,
Yeah.
Daktari, tokeni nje na huyu.
ona vile ana
Daktari, deal with them accordingly.
Dr. George, I'm sorry. I'm sorry.
Deal with them accordingly.
Dr. George, I'm sorry. Mimi sikuwa najielewa.
Wewe, I've started doubting you, but I know you are under an
Sikuwa najielewa. Sikuwa najielewa.
Wewe
influence of something.
Hawa walinifanyia kitu na wakaniambia watanipatia 1 million.
nilikukamata mahali unaongelea ati hukuelewa.
Hawa na Jane sio watu wazuri.
Wewe.
Msamee, msamee Dr. George. Watoke kwa hii nyumba waende.
Wewe fuata George kama ni George unataka kufuata.
Tokeni kwa hii nyumba muende.
Hakuna kitu ulipewa.
Inuka juu. Angela, inuka juu.
Hakuna kitu tulikuwa tumekupea ati uwekee George.
Daktari, what's the plan? Niambia vile unapanga sasa.
Ile kitu ambayo nataka ifanyike, nataka bwana George, nataka Jane aweze kukuja hapa na mvuta aje hapa, ndiposa waseme walikuwa wanapanga nini wakiwa na huyu mama. Akuje hapa.
Na huyu mama ni kama haoni vizuri.
Hawezi kuona.
Huyu mama inafaa
Eh.
Huyu amenigusa na mauchawi.
apofuke tu hivyo mpaka. Huyu mama anaongea na kiburi. He is talking over my well.
Mkijaribu kuniacha hivi, hakuna kitu mnapata.
Unajua anafikiri Jane atakuja amsaidie. Cameraman, wala subiri Jane afike hapa na ujue vile mambo tutafanya. For now, wala subiri tuone vile itakuwa because huyu mtu anafikiri tuna mchezo hapa.